Tumetumwa na salamu na Kasigau, pokeeni salamu za sio Kasigau, Sagara. Kuna Kasigau na Sagara. Sasa tulikuwa Sagara jana. Pokeeni salamu ya Sagara kule kwa Wataita waliochanganya Kitaita na Kichonyi. Kichonyi ama Kisagara, kuna Kisagara sio Kitaita. Wale wako Sagara wanajua. Kisagara is not Kitaita. Kimemixi Kitaita na Kichonyi. Kichonyi ama Kinduruma. Wakichanganya wanaongea hapo chokoro chokoro chokoro, so wanaongea Kingiriama, Kichonyi ama Kitaita hapo katikati. Sasa Sagara sio Wataita hivyo, nafikiria ni mix ya Waduruma na Wataita. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Unaweza ukawa masikio yako ni magonjwa ya roho, hayasikii sauti ya Mungu. Weka vidole vyako kwa masikio. Put your finger to your eye, to your ear. Sio macho, kwa masikio. Weka tu hivi. Hautanisikia, mbingu itakusikia. Father, in the name of Jesus, naomba kwa ajili ya watu wako hawa wakalisikie neno la uzima katika jina la Yesu Kristo, likaingie ndani, likafungue mishiba, roho, nafsi na mwili, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na heshima. Sema amen. Ulikuwa unasikiaje? Kwa hiyo kutia ndani uliwekelea. Pigia Yesu makofi mazuri wakati namleta Justus atuletee neno la mchana wa leo. Piga makofi yako mazuri, piga tu makofi mazuri mbele za Bwana. Piga makofi mazuri. Weka hii kidogo, ile inakata. Ongeza hii kidogo hii. Yes. Sipige makofi mazuri kwa Bwana. Karibu sana, Mungu akubariki.
Ongezea makofi yako kwa mtumishi wa Mungu. Piga tu makofi yako, usichoke tu, na Mungu akubariki. Au pige kwa sababu ya mwanadamu, unapiga kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Si nikuombe tu kwa heshima utafute mahali pazuri ukae, na usikae mbele yako ukiwa na kiti ambacho hakina mtu. Ama tu kwa heshima mbele za Bwana, Mungu akubariki. Tuketi kwenye hizi viti vilivyo mbele yetu, ni vyetu tu, na Mungu akubariki. Tii sauti ya Bwana, si sauti yangu, na Mungu akakutende mema. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni ndugu Justus ama Justus Muli, Justus Musau ukipenda, yote ni majina yangu, ukiniita tu nitaitika. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni mwaminifu kwa maisha yangu siku ya leo, nampenda huyu Yesu. Haleluya. Mimi ni baba wa mke mmoja, tumebarikiwa na watoto, na mimi ni mwana katika nyumba hii. Neno Taveta, mimi ni kitinda mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitinda mimba sijui nikifunga mlango ama nikifungua mlango. Sasa ndio hiyo. Mimi niko hapo, ndio mimi nimefunga mlango, sijui kama kutakuja mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuko mapenzi ya Mungu. Asante mtumishi wa Mungu na nyumba yako kwa fursa hii ambayo umeona nipate nafasi kuhudumu kwenye madhabahu siku ya leo. Mungu akubariki. Nasimame nawe kama vile Musa, kama vile Elijah, maana ni Mungu anayeweza. Haleluya. Pongeza Bwana Yesu na makofi ya kilo, na Mungu akakubariki. Ni kweli kabisa kwamba kwenye shamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache mno. Nataka nichukue nafasi, siku hizi navaa miwani.
Nilikutana na wengine wakaniita profesa. Leo nimevaa koti, sijui utaniita minister ama utaniita nini. Lakini yote ni iwe nzuri, nitaitika tu. Na nitasema baraka za Bwana ziwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuongeleshe. Nataka tu nikuongeleshe katika msingi wa kiungu, hali ambayo ukipenda tu itakubadilisha. Itakutoa katika hali ambao uko, hali ambao umekwama ama labda umekwamishwa, ikupeleke katika mazingira mengine mapya. Nilikuwa na ujumbe ambao nilingependa uende ukifuatana ile juma, kipindi cha Pasaka. Ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba ni lazima kila shamba ilimwe, na shamba ambalo hajalimwa italimwa pia. Si useme amen. Nasema ile shamba ambalo haijalimwa ni lazima ilimwe, na shamba pia lazima ipate mbegu, maana mbegu iko tayari ilimwe pia. Nisaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini neno inasema kwamba mavuno ni mengi? Ina maana kwamba kwa shamba mavuno yako tayari, maana mwenye shamba amegharamika, amegharamika sana, akahakikisha kwamba mavuno yako, lakini anastahili yavunwe, yaweke mahali palipo sawa, mahali ambapo itatafutwa ipate udhamana wa bei yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tulikuwa Jumapili, tuliondoka hapa na swali. Tumuombe Mungu tukimuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe Mungu tukimuuliza maswali. Kwa nini? Tuulize Mungu swali. Kwa nini hali imekuwa ngumu? Kwa nini hali imekuwa hii kama vile unavyoona? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi walienda na hiyo zoezi ambalo nabii wa Bwana aliachilia Jumapili? Wale walikuweko Jumapili, hebu nione kwa mkono tu kama ulikuwa ibada Jumapili. Na usidanganye, weka mkono wako tu juu. Nataka, nimesema mkono juu hivi, si hivi hivi, weka chini. Ni wangapi walienda na hiyo swali ama hiyo homework wakaenda kuifanyia mazoezi? Ishara ya mkono tu. Hakuna hata mmoja. Ni mmoja tu, wawili. Mwingine? Labda ulienda na hiyo kitu cha ambacho ulisikia sauti ikisema kwamba iwe ni wiki ambayo ni ya kumuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nije najibu kwa dakika kidogo tu. Inaweza iwe hiyo tu na ibada iwe nzuri. Kwa sababu kama utasema na mtu ambaye ni bubu, yuko kimya, utakuwa katika hali nzito na ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitembea na Musa, akatembea na wana wa Israeli, akatembea na wao akiwa amewekea sheria, akiwa amewekea amri, akiwa amesema na wao na haki mbele yao ya kwamba kile nimesema, kile nimewaambia ni hakika ya kwamba nitawafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatembea na watu ambao kabla ya kuanza safari alikuwa amesemezana wao, alikuwa amewaagiza jinsi ya kufanya na jinsi ya kutofanya. Hivyo Musa akiongozana na Israeli, taifa la Bwana, anajua na wao wanajua Mungu wao kile anapenda na kile hapendi. Lakini siku moja ikafika mahali wakajipata ya kwamba wametoka kwenye sheria na amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatembea, Mungu hayawaacha, lakini hako na wao, anawaangalia tu. Lakini pale ambapo walikuwa wanatembea naye kwa zile sheria zake na zile amri, ako na wao. Wakati walienda wakafika mahali wakaziacha, wakajiwekea zao, Mungu akambaki pale pale. Mungu akambaki pale pale ambao alikuwa amesema nao kwamba msivuke hii laini, na akawaacha wakawa wako nje na sheria zao na amri zao na hukumu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Za kuuana, kudhulumiana, kutendana kinyume cha Mungu. Wakaenda tu hivyo.
Nimesema nataka niseme na wewe tu. Sisi uzao wa Kristo kuna tofauti kidogo sana, ingawaje tumechipuka kwenye shina ya baba wa imani, lakini tuna neema. Wale Israeli hawakuwa na neema, ingawaje Mungu ni wa neema kuu. Kwa ile neema alikuwa naye, maana aliwaona akawapenda na akawahesabia haki ya kuwapa vitu ambavyo hawakuwa navyo na kuwatoa mazingira ambao aliwaona si sawa kwao. Kwa hiyo neema akawatengenezea sheria, maana aliwajua tabia zao, menendo yao na udhaifu yao, kama vile anakujua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo yote, wakaenda wakajipata wametoka nje. Tuko na wewe leo ambapo nauliza ni kwa nini tunaona ya kwamba neno imenenwa kwa sababu yako, kwa sababu umekubali ile neno ni kweli na umeingia kwa neno likufae ufanane kama mwenye neno. Haleluya. Basi unataka haki itendeke kwako, basi unatembea katika sheria, uko ndani ya misingi ya Kristo, ili ujihesabie haki ya kwamba ni lazima Mungu akupe kile ambacho umeomba. Wagalatia 5. Sasa nienda na maneno makavu. Ndugu yangu Kalimbo, mtu anisaidia mpe kipaza sauti hichi. Nataka nitembee nawe tu, maana nilikuwa nataka kipindi kizuri, lakini na kipindi kizuri zaidi. Nifundishe tu, kwa sababu kama hatutajua kile ambacho Mungu anataka. Wagalatia 5, nataka tuanze 4 mstari kadha mahali pale kama 6 5, niseme nawe nikupe jibu ya kile ambacho unajihesabia ni haki kwa Mungu akufanyie. Ujue kwamba ni lazima ama si lazima. Mimi nitaanza kukuambia kwamba si lazima Mungu akupe kile amekuahidia, lakini inastahili Mungu akupe ikiwa utakubali kuenenda na vile neno anakuangiza ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Wagalatia 5:4. Kushuka hapo nitakwambia tu.
Wagalatia 5 mstari wa 4 inasema, mmetengwa na Kristo nyinyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. 6. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi ndani ya upendo.
Tuendelee.
7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Ushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita nyinyi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa kipindi kizuri sana. Tuko mbele zako Bwana, tunahitaji kusikia kutoka kwako na ukuona Bwana, kwa sababu ndiwe Mungu. Ondoa maneno yangu Bwana, weka ya kwako. Elimu yangu Bwana, weka ya kwako Jehova, kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana naweza yote. Akawe mwalimu kwenye haya makutano na kwenye uvuli huu, kwa sababu wewe ni Mungu. Hizi nafsi na hizi roho naziweka mwako mikononi mwako, nikiomba hewe Jehova ukatawala na kutamalaki, kwa sababu unaweza. Neema yako ikatoshe, maana unaweza yote. Raia haki Bwana pasipo na ai, kwa sababu ni neema tu inatuongoza na inatubeba, kwa sababu unaweza Kristo Bwana wetu. Nimeomba wachache na kuamini kwamba umesikia na utaenda kutenda, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu ali hai, sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema na kanisa kama vile Roho anavyosema nasi siku ya leo. Anasema wazi kabisa ya kwamba Kristo ametutenga Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kabisa, ni haki ya kwamba Mungu akubariki. Ni haki kabisa ya kwamba uishi katika Bwana. Lakini kumbuka ya kwamba sheria ndio zinaendana na haki. Kama ni haki ufanyiwe, basi utatii sheria, utaenenda na vile sheria ama amri ambayo imekuamuru kufanya inavyosema. Basi pale utahesabiwa haki ya kwamba huyu ametii sheria, huyu amefanya agizo, ameambiwa enda na akaenda, na pale ameambiwa aenda, ameenda, amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alikuja akasema kwamba sikuja kutoa sheria wala kuzivunja, lakini nilikuja kuitilia mkazo. Na akaona ya kwamba kwa sababu alikuja akapata Torati ikiwa imekuwa na watu ambao walikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliwaona wako maudhaifu mwingi sana, wamelemewa na hali ya dunia, wakashindwa tembea na zile sheria. Basi Yesu Kristo mwenyewe akakubali kuongezea neema ili neema iwe nyingi zaidi, itusaidie kutoka kwa dhambi, tuache dhambi, tuepushwe na dhambi, ili ile neema itubebe, ituingize katika zile vitu ambavyo tunatarajia kupata kwa Mungu. Nisaidie kusema amen. Hivyo nataka siku ya leo nikwambie kwamba si haki ambao unajihesabia kwamba unastahili wewe kama Mkristo, wewe kama mwokovu upewe pesa, upewe magari, upewe nyumba kubwa na nzuri. La hasha, ni neema ya Kristo. Neema tu. Neema tu. Ukiwa na neema itakubeba, itakuinua, itakupitisha kwenye anga ambazo hata wale waliokutangulia hawakuweza, kwa sababu walisimama wakajihesabia haki. Mimi nimeokoka, ni mwana wa Mungu na ni lazima nipate fedha, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali za nani? Fedha na dhahabu ni mali za nani? Umekubali ukaa ndani ya Kristo, wewe ni mwana wa nani? Kwa hivyo unajihesabia haki bila neema ya kwamba utapata pesa, utakuwa nje. Maana pale sheria ni gani ambayo inakupeleka pale ukahesabiwa haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuwa huyo mtu anajihesabia haki ana dhambi. Nikupeleke kidogo. Paulo anasema kwamba kila najaribu kutaka kufanya sicho nafanya, lakini katika kutembea kwangu nikitafuta jinsi nitakavyofanya hicho, najipata kwamba nimefanya kile ambacho sitaki. Kwa nini? Anajihesabia haki kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni mwokovu na ana Kristo na anamhubiri Kristo, kwa hivyo hana haki ya neema ya Kristo kumfaa. Lakini akasema kwamba nilijichunguza mimi mwenyewe nikajipata kwamba kuna kadhambi, kuna kadhambi, kuna kandosari ambako neema inakuwa ndogo kwake kumbeba, kumpeleka kwa kiwango cha kuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo inaweza kuwa kakitu kadogo tu kakakusababisha ukawa nje ukijihesabia haki ya kwamba ni lazima. Si lazima Mungu akubariki ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuhakikishia Musa ya kwamba hawa watu ni wao watawatoa nchi hii na watawapeleka nchi ile, maana tangu wakati wa baba zenu tayari imekwisha wapa, ni yake, na sheria iko hivyo, na katiba ya Mungu iko wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye ile sheria, kwa safari yao wakazi zile sheria, basi sheria zenyewe zikawatoa. Hata Mungu akijaribu kuwapeleka waingize, mpaka Musa mwenyewe inashindikana.
Kwa sababu gani? Wanajihesabia haki ya kwamba ni lazima. Tena wanaita taifa la Mungu. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Lakini katika kutembea kwao, maana Mungu aliwaonya na kitu kimoja. Mkienda hilo nchi, mjadhari sana. Msitangamane wale watu, msioane na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalize nitoke. Nijibu nilikuwa nataka kujibu tu. 7 imesema nini? Mstari wa 7 umesema nini? Nataka nitoke hapo mimi. Nilete ujumbe wa leo.
Mstari wa 7.
Nataka tu ujumbe wa leo, tuko pale kwa shamba. Leo nakuletea habari tu, nataka nitembee nao. Nataka tusafishe shamba, maana lazima shamba ipandwe ikiwa safi. Haleluya. 7 inasema nini?
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Yaani safari ilianza vizuri sana. Paulo anasema kabisa, na Yesu Kristo anakuona na alijua kwa wakati alikuita, akakupaka mafuta, akalifuta jina lako kwenye kitabu cha mauti na akaliandika upya na akakuita wewe ni mpya sasa. Anasema nini? Hiyo 7 tu.
Ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Anza hiyo 7 tu, twende pole pole.
Mlikuwa mkiipiga mbio vizuri. Ni nani aliyewazuia msiitii kweli? 8. Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita nyinyi. Chachu kidogo kuchachua donge nzima.
Sikia. Maandiko yanasema kwamba ni nani aliyeshawishi wewe uwe hauko kwenye laini? Ni nani aliyekushawishi wewe utoke? Maana wakati ulikubali Kristo na ukamwamini kwamba anaweza na vilivyo kwake ambao ni visafi ni vitakatifu unastahili uwe navyo. Ni nani ambaye alikushawishi akakuchachua ukawa umechachuka haufai tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kristo ikawa neema haitaiwezi kukubeba. Haleluya. Ni nani huyo? Kama si yule ambaye alikuja akakutongoza, alikuja akakugusagusa, alikuja akakubishia, ambaye siye yule ambaye alikuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema kwamba nyakati za mwisho za hatari, msijaribu hizi roho, maana si roho zote zinazotokana na nani? Na Mungu. Yule aliyekuita akakupeleka kwa hiyo ambayo saa hii inakuzuia usitendewe haki kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu Isa. Haleluya. Si yeye yule ambaye kunajisi, si yeye yule ambaye alikupanda hiyo mbegu ya kutokutembea, ya kutokuonekana kama mwana wa mfalme, ya kutokuonekana kwamba unastahili kuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa na mafundisho mengi pale ukisoma kitabu cha Ezekieli. Ruka tu Ezekieli dakika moja tu. Ezekieli 14. Nataka nimalize niame hapo. Umefika, ukifika soma mstari wa kwanza.
Ezekieli 14 mstari wa kwanza.
Soma.
Nasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema.
Ikasemaje?
Mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Imagine. Anauliza, anasema ya kwamba Mungu mwenyewe akaona Ezekieli, wazee kundi fulani walisema ya kwamba mbona sisi hatupewi, mbona sisi hatuoni, mbona sisi hatufiki? Basi kabla ya Ezekieli kuchukua nafasi kwenda kumuuliza Mungu, nitawajibuje? Akaja mwenyewe akamwambia, basi enda ukawajibu. Mimi sina nafasi ya hao watu waniulize maswali ya kwamba kwa nini imekuwa hivyo miaka yote. Basi enda ukawaambie hivi. Wao wenyewe walichukua vinyango, wao wenyewe waliruhusu mwingine ambaye waliwaita kinyume changu, wakaniacha mimi niliyewatoa kwenye utumwa, kwenye shida, kwenye dhambi, kwenye uchafu. Wakasikiza huyo akawadanganya.
Wakawa chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakamruhusu ndani ya mioyo yao, na mimi wakaniacha na mimi nikaondoka. Basi endo kawaambie. Akawaambia endo kawaambie nini?
Mstari wa 4. Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi.
Aje? Anasemaje Bwana?
Kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake, na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake.
Tuendelee.
Ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao.
Twende.
Kwa sababu hiyo uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi.
Asemaje?
Rudini ninyi, mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuzwe nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote.
Twende.
Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wa wageni wakaao katika Israeli ajitengae nami na kuvitwaa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe akasema yule mtu ambaye anataka kujua zaidi ya hali yake ya kuendelea akiwa mwokovu na Mkristo, akihesabia haki ya kwamba anastahili, anafaa mbele za Mungu, Mungu mwenyewe atakuwa na jibu la kwake. Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Kanisa la Bwana leo, mimi naweza nikiulizwa nisema kwamba si ile ilikuwa ya kina Petero. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiite kama mkutano. Napenda baba yetu Apostle. Anasemanga sana, napenda kurudia akifundisha watu. Saa nyingine ikifika mahali ukiona kama hauendi, mambo hayaendi sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana mambo mengi. Enda mahali kaa mwenyewe, jiita kama mkutano. Ujioji mwenyewe. Paulo amesema na Wagalatia, Roho wa Bwana amesema nasi leo pale 5:7. Mbona mbio mlianza hatua vizuri? Ile kanisa ambao viwete walikuwa wanatembea iko wapi? Ile kanisa ambao ilikuwa mtu wa nabii anamwambia tu hendo ubarikiwe, maisha yako badilika. Akija anakuja na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba Mungu amemuona Mungu ambaye hajamuona. Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na ibada nzuri Pasaka, wale walikuwa hapa. Baada ya kupata kibali kwa nabii wa Mungu, ibada iendelee ya Pasaka. Tulikula Pasaka nzuri sana, wale walikuwa hapa waliona vile Mungu alifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilikuwa nimemwomba mtumishi wa Mungu aniruhusu tu niendeleze hii mafundisho tu ifike mahali nilikuwa nimesikia Roho akinitaka nipeleke nifikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja tulimwombea hapa, alikuwa na vidonda vya tumbo ulcers. Jumapili ya jana ambapo tulikuwa na ibada ambayo ilikuwa na mtumishi wa Mungu, nilimfuata nikamuuliza unaendeleaje? Alikuwa hali mara. Sikutaka nishuhudie mwenyewe, nilikuwa nataka mwenyewe ashuhudie, na mwingine alikuwa na tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliniambia mara yake sikuwa nakula miaka mingapi tangu vidonda vianze, na tuko naye hapa miezi miwili, lakini aliniambia tangu hiyo Jumapili marago nimekula na niko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilitaka tu baada ya hiyo ibada tu sikuwaambia kile nilipata katika ulimwengu wa roho, sikuamini. Niliambiwa kwamba mlikata mkia tu, bado nyama ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ilikuwa nzuri, tukashuhudia, it was very powerful, mpaka ndugu yangu akashuhudia kwamba it was very powerful. Lakini baadaye tu kutoka kwa ibada kuachana kwenda katika ulimwengu wa roho, niliona mwewe. Mwewe alitoka juu akaja mpaka chini. Kufika kwenye ardhi akangeuka akawa fisi. Niliona nilikuwa na umbwa.
Umbwa akafukuza yule fisi, akamkimbiza, akang'ata mkia. Hatua mbili tatu yule fisi akawa na mnyama mwingine, wakangeuka wakaangalia na umbwa. Ikaishia pale. Ndio nikatolewa kwa njozi na nikasikia sauti ikaniambia, umeona hicho kimeendelea? Ndivyo ibada ilikuwa. Mlikata mkia, bado mnyama yuko. Nilisema sitakomea pale, wacha nimalizie ili ushike ni kitu gani ambacho nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikuingize kwa msingi wa neno. Maandiko yanatuambia kwamba ni kweli kabisa pale Marko 5 Yesu Kristo anaenda na mitume kule Wagerasi, kukachafuka baharini, wakang'ang'ana hiyo hali mpaka wakavuka ng'ambo ya pili, wakakutana na kichaa wazimu ambaye alikuwa na mapepo wengi sana. Hesabu yao tunaiona kwa nguruwe. Wakapiga kelele kwa mwanadamu, wakamuuliza Bwana, Rabi, tuna nini na wewe? Lakini katika yale mazingira na mafundisho nafundishwa pale, waliongea wakamwomba Yesu kwamba awaruhusu waingie kwa nguruwe. Kutoka hapo tunafundishwa vile kulienda. Lakini pale hatujafundishwa walikuwa wametoka wapi wakiingia kwa mwanadamu. Pigia Bwana Yesu makofi kama wanielewa mpaka pale. Nimekutoa kwa hii ambayo tulikuwa nayo nikakupeleka hapo mbele. Nataka nitembee nao ili akili zako zishike kitu ambayo nataka nikufundishe uelewe kama Mkristo. Haleluya. Ili ujue kazi ya nguvu za Mungu ni gani na ni wakati gani ambao unastahili utumie nguvu za Mungu. Ni wapi ambao utajihesabia haki na ni wapi utaruhusu neema ya Mungu ikutawale. Basi kama wana wa Mungu, kwa neema ya Kristo tumezaliwa upya na tumepata kibali cha kuzalia kwenye imani ambapo haimani. Bwana Yesu si sawa. Basi sheria tu, tuko huru ndani ya Kristo. Sheria si kitu, kutahiriwa si kitu, na kutahiriwa hata si kitu. Ni kumwamini Kristo kwamba anaweza tosha na kukaa katika utakatifu wa Mungu. Chukia dhambi, acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani kidogo tu milima itahama, itaenda mahali unataka iende. Bwana asifiwe. Unajua tumepewa nguvu ambayo havina kikomo. Nguvu tumepewa ni nguvu ambazo hazina kizuizi chochote kile. Lakini wenyewe tunajihesabia haki kwamba tuko na nguvu, lakini kwa neema itubebi ikatuwezesha kutumia zile nguvu jinsi inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikataka nikawa hiyo kipindi wiki iliyopita yote nikiomba Mungu nikitaka kujua kwa nini nimesikia na kwa nini nimeona hii. Hizi shida, haya matatizo tuko nayo yanatoka wapi? Ni nani aliyebisha mlango tukiwa ndani, Mungu akitupigania kule nje, tukasikia ni kama yeye, tukafungua akaingia yule ambaye siye. Maana tayari ukibisha mlango lazima kutaingia kitu. Ukifungua tu kidogo tu mlango kwa wazi huu, lazima kuna mtu ataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka niseme nao, kuna mahali ambao unastahili twende tufike na Mungu. Tukiona labda imeshindikana, basi tumuulize Mungu ni kitu gani. Bwana anasema kwamba nisiulizwe swali na hawa watu kwa sababu moja. Walitoka, niliwaambia wasitagamane na wao. Dunia yale ambayo imekubali ni yale Mungu ambayo amepinga, amekataa. Lakini saa hii uongo dunia si shida. Wewe ukiongea uongo si shida. Kwa mataifa si dhambi tena, wanapenda hiyo saa. Ukifanya uasherati ni sawa, ukichukua mke wa mtu ni sawa. Nilipenda ibada ya Jumapili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema tu ya Kristo ambayo itakubeba, ikupitishe na ikuvukishe hizo milima, maana vimewekwa na Mungu mbele yetu tu kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanawekwa hapo tu mbele zako tu na makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na kipindi kigumu sana mwaka huu tangu niingie, tangu Januari, Februari yote mpaka March. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya neema ya Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Unajua mashuhuda mengine ashindango na shuhudia nani? Atanielewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Niseme Mungu akubariki. Tuache manunguniko. Tuache malalamiko. Mambo ya Nyakati 15. Akateuliwa nabii kwenda kwa mfalme. Alikuwa Haza na alikuwa nabii Azaria. Akaenda kumwambia lile neno ambalo Mungu alimwambia aenda akamwambie mfalme wa Yuda. Enda kamwambie wale watu na wataka na wapenda nitembee na wao, nami nionekane kwao. Nisikilize tu. Wakinitafuta mimi nitaonekana kwao na nitawafanyia zile vitu ambao nataka niwafanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni wa neema na rehema. Atatoa uchafu kwao, ataondoa vinyango kwao, na atasimama kama Mungu, na watamuona kama Mungu, na watamwabudu kama Mungu, maana atakuja na mambo mapya kwao. Mfalme akasikia na akaita taifa nzima, wakakaa chini, akamwambia tumtafute Mungu, na akaonekana kwao. Pigia Bwana Yesu makofi sana. Nimemaliza hiyo, umesikia. Mungu akubariki. Jibu uko nalo. Kuna kidude fulani nilikuwa nacho, nilikuwa wa mataifa, nilikuwa nimeweka pikipiki, nilikuwa nimeandika hiyo. Sasa sijui kumeenda, nilikuwa nataka nije nayo nikuonyeshe hapo. Nilikuwa nimeandika. Kuna vile nilikuwa nimeandika nikachora kamunyama hapo. Sasa wakati niliokoka nilitoa nikatupa, maana ilifaa wakati nilikuwa kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taendelea kwa siku nyingine. Isaia 26, ujumbe wa leo. Isaia 26:20. Maandiko nasema ya kwamba kaeni katika Bwana. Tukae katika Bwana. Hapo ndio pana usalama, hapo ndio pana baraka, hapo ndio pana kila kitu. Oh my God, my Father, Jesus. Nisomee ndugu yangu 26:18 kushuka tu mpaka hapo chini.
Isaia 26:18. Inasema, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani. Wafu wako wataishi, maiti zako zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
20.
Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba, ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita.
Kwa maana
tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake, ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuwekwa huru. Lakini tukikubali kuingia ndani ya Kristo na tumwambie Bwana, hewe Jehova, wewe ni wa neema na rehema. Na kama Jehova kuna pando ambalo limepandwa kinyume, wakati tulisikia sauti tukasikia ni kama ya kwako, tukafungua, kumbe tumefungulia ndui. Ni wakati wako Jehova, tunakuomba ukubali ukae ndani yako, na kwa sababu wewe ni mwenye vita, upigane wao nje Na Bwana tubaki salama, ili wafu wakapata kuvuka na waliolemewa na mizigo mizito, Bwana wa mabwana ikaweze kuondoka, wawe huru ndani yako. Nabii amesimama katika nafasi, anasema na watu wa Mungu akimwambia sasa Bwana mahali pake ameangalia dunia, anaona dunia kila amepanga ni kuangamiza, ni kufinyilia, ni kuonea, na akasema mwenyewe, imagine hakuna mtu amemuita Mungu, ni Mungu mwenyewe ameangalia akasema kwamba kama nitakaa kimya, hii kanisa yote sitapata hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yasema kwamba Bwana mwenyewe anasema kwamba atatoka mahali pake na kuleta vita duniani. Kupigana ni kwa sababu ya mteule, kwa sababu ya mtu ambaye amekuwa ndani ya nyumba ya Bwana akisema, Jehova, wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu unayeweza kutenda yale makuu na makubwa. Akamwambia nabii Yeremia, enda, wacha manunguniko, wacha malalamiko, vile tu ulivyo unatoshea tu, vile tu ulivyo wewe ni kamili na kujua. Maana hata kwa saa hii nimekuita, umesikia nimekuita, hata kabla hujazaliwa nimekuweka alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kabla hujakuja duniani hii, ambayo dunia hii najua kwamba ina mipango ambayo ni kinyume changu, nilikujua na inakuelewa. Kanisa la Bwana, tuache manunguniko, tuache malalamiko, tuache kujihesabia haki, tukae ndani ya Kristo, tumwabudu Mungu peke yake. Akipenda kukubariki tu hatakubariki. Akipenda kukupeleka huko unaomba upelekwe, hatakupeleka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapenda hao wanaume watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego. Mungu mwenyewe yuko hapo, yuko hapo tu, lakini ameruhusu jaribu limekuja hata ya kuangusha, limekuja jaribu, lakini wanajua ya kwamba yule waliye naye ndiye aliye na uwezo wa kuangusha, ndiye aliye na uwezo wa kuharibu, ndiye aliye na uwezo wa kung'oa. Wanamwambia mfalme atuokoe na mipango yako na ibada zako na makusudi yako kwetu, atabaki kuwa ndiye Mungu. Atuokoe ama asituokoe, atabaki kuwa ndiye Jehova. Tunasimama naye tu. Bwana asifiwe. Wakakatalia pale, wakakoma pale, maana wanajua siri si kuimba nyimbo nzuri, si kurukaruka, ni kukaa ndani ya Bwana. Dhambi nje, uovu nje, ndani ya Kristo niko safi na niko takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakakatalia hapo ndani. Mfalme akasema wao ni kichwa ngumu. Wakasema ndio, tubadilishe majina, hata tubadilishe sura, tutabaki kuwa na hiyo msemo moja kwamba ni yeye tu peke yake. Wakawekwa kwenye tanuru, ikachochewa moto, ikafanywa vile uwezo wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakabaki na msimamo mmoja ya kwamba ndiye Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na wewe ambaye umefikia kiwango cha kukata tamaa, ni kuambia kwamba siri ni kumwambia Bwana, nimekuja, nataka nikae tu ndani yako, nikae tu hapo Bwana, maana yale nimepitia mwenyewe na yale wamenipitisha Jehova, nikiwa sitaki, najaribu kutoka, lakini kwa sababu nilijipata niko na wao. Oh, mwenyewe hii ni wewe unayeweza. Hii uwezo uko mbele zangu, wangu hautaweza kitu, lakini kwa uwezo wako Jehova nitajipata nimetoka kwa mikono yao, nitajipata nimetoka kwenye sheria zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili turudishwe kwenye msingi wa kutembea kama vile pale kwanza. Nisaidie kusema amen. Bwana anasema ya kwamba wafu ni kipindi cha wafu za kuishi.
Wale ambao waliunganishwa na kifo, kifo inaenda kuondolewa kwao. Wale ambao wameunganishwa na umasikini, umasikini umeondoka kwao leo. Wale ambao wameunganishwa na kuhangaika, wanaenda kutenganishwa na kuhangaika. Maana mengine ni maroho, wengine ni mapepo, wengine ni mipango ambao ya ibilisi ni ya adui. Maana Bwana amesema kwamba anatoka mahali pake na mwenye muweza na nguvu zake zote, ili wao wasife wakazikwa, makaburi yakaimbike, majeneza zikaimbike, wale ambao walipanga njama zikawarudie wao, wakapate kuishi wana ufalme na kusimama na ushuhuda ya kwamba Bwana ametuokoa, Bwana ametuponya, Bwana ametenda. Nataka kusikia mtu anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Zinataka tu mtu ambaye hatatoka kwa ukawaida wa mawazo yake, hatapuuza kile ambacho hatasikia kinamwambia hapana, usifanye, usiombe, hapana, usitamke hiyo. Siku moja nilikuwa nimeenda nyumbani, nilikuwa na kesha. Sasa dada mmoja alikuwa na roho ya uchawi, alikuwa anatumikishwa kuroga. Akakata mato na nguvu za Mungu kwa mkesha, akapiga vituko vyote hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafunguliwa tu. Baadaye nikapata ni kitu gani, baadaye tukaendelea, nikamwalika ile Jumapili akaja ibada. Hasa nikawa nikiongoza ibada ya Jumapili hiyo siku, hiyo kipindi mwaka 2020 hapo nyuma, 2022 hapo. Sasa nikapenda hiyo, napendanga hiyo sana. Alikuwa na vile nikamwambia tusomee maandiko ambayo alikuwa soma, tusomee hiyo. Akawa akisoma akisita sita. Ibada ikaisha tu. Sasa baadaye nilipata hiyo kwa mwenzake. Akaniambia, alimwambia wakati ulimwambia asome, alikuwa anasoma. Sasa kuna sauti ilikuwa inamuuliza, ilikuwa inamuonya, ikimwambia wacha kusoma. Anasoma. Sasa nikakumbuka kweli alikuwa anasoma, ana sita sita, hani ni kama ajui. Kumbe kuna sauti ilikuwa inamzuia asifanye vile kuhani anamwambia afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba tung'oe mirashia, tung'oe vikwata, tung'oe visiki na mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Yeremia, nimekupa kibali, nguvu na uwezo wa kung'oa, kubomoa, kuharibu, ili upate nafasi ya kujenga na kupanda mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi jenga nyumba ya nyumba hii. Kinachokufaa zaidi ni kubomoa hii kwanza, kutoa kila kitu chochote kabisa, ili uanze msingi upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ya leo. Nataka tuende hapo. Tuende hapo. Nimekuambia tulienda kwa ibada, wakasema mnyama yuko, tulikata mkea tu. Nataka tuingie at the deepest point. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako, wacha huyo ambao hayuko ndani yako, ili kile ambacho kinakuzuia usifikie huo mwaka ambao unataka. Pastor wetu alituambia nataka anaenda miaka 120 hapo. Hapo ndio anatazamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama kuna kitu ambacho kinaweza kimeandaliwa kikawekwa ili kuzuia hiyo miaka isitimie, ni leo ni kushughulikia, king'olewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho unatazamia mbele za Bwana ukiwa ndani ya Kristo akufanyie, kama kuna mpango. Unajua Nabii wa Mungu alituambia kwamba kuna mtu alimwambia ana nyota kubwa. Asante sana. Mungu akubariki na alinde nyota yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ni kwamba ulimwengu wa roho sote maroho yanatujua na yanatuona. Haleluya. Lakini shida kwetu ni kwamba Kile adui anapanga juu yako na mimi hatuoni na hatujui. Lakini tukiwa ndani ya Kristo tunaweza kuomba tufunuliwe na tuambiwe. Basi kwa nini hauambiwi? Kwa nini hauonyeshwi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapando. Pando limepandwa. Kufa. Kile unaamka kuona kuhangaika. Kile ukitembea unaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Uliruhusu adui akapanda hiyo mbegu chafu, hiyo mbegu mbaya. Haleluya. Sisemi wewe si mwombaji, unaombanga sana. Nilikuwa na ndugu yangu tukisema kwamba kweli kama ni kuomba hapa tumeomba. Ni kweli, sikatai. Na kama ni maombi kutojibiwa, basi kuna sababu kupitia maombi. Labda tunaomba vile sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukatisha tamaa au kuvunja moyo. Tumeomba ndio. Na tumeomba vizuri ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya Danieli yalikuwa mazuri kabisa. Lakini kwa sababu ya kwenda hivyo tu bila mtu akumpeleka huko anataka kwenda, yakazuiliwa. Yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri kabisa. Lakini akafika mahali maombi yakazuiliwa na mfalme ambao alikuwa na uwezo mkubwa kuliko ule aliyekuwa nao. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Fungua kinywa chako.